Kwa hiyo ukiwa una hela, nini hauna hela, punguza nini? Punguza uchangamfu, kwa sababu kwenye harusi hizi unajua pia kuna sehemu jamani, kuna kisegment kwenye kila harusi kwamba umekutana wapi na mwenza. Kama mmekutana sehemu nzuri sema, ila kuna sehemu kausha, sema tumekutana kwa neema ya Mungu, si ndio? Watu wanaoruhusiwa kusema walipokutana, watu wamekutana, labda tumekutana kwenye ndege, tulikuwa tunafuata mizigo China, si ndio? Au tumekutana kwenye kikao cha mawaziri, unaruhusiwa kusema. Lakini kuna watu wamekutana sehemu ya ovyo na wanaisema kwa confidence. Mmekutana wapi wewe na mwenzio? Tumekutana kwenye choo cha kulipia. Yeye anaenda kubwa, mi ndogo. Hata kwenye ndoa, nashukuru sana. Hata kwenye ndoa yanakuwa maneno ya ovyo hivyo hivyo. Watu wanamuuliza shemeji yuko wapi? Kaja hapa nimemnyea kaondoka. Na watu wanaotoa michango mikubwa kwenye harusi wanakuoga hawana mbwembwe. Yaani mpaka harusi inaisha ndo watu wanakumbuka. Jamani, tumshukuru mzee wetu Masawe, kajitoa kwenye harusi mwanzo mpaka mwisho na katupa gari zake 5 tumezitumia kwenye shughuli. Mpaka wamesahau mzee Masawe ananyanyuka ndo wanakumbuka. Lakini kuna mtu anaenda kutoa 5,000. Kwanza yuko nyuma, 5,000 anaipeperusha mpaka inakuwa nyekundu. Yaani ukiona unaweza ukajua teni. Alafu 5,000 unaomba maiki eti uongee. 5,000 ukitoa si ukimbie ukakae. Na kwenye kuongea waga tena kama analalamikia ile 5,000. Hii michango tunatoa, msiitumie vibaya, mfanye maendeleo. 5,000 watu watajengea. Na kuna wale wengine zawadi ni ndogo, alafu wanajifanya eti ina ujumbe, eti hichi ni kikombe lakini sio kikombe, kina ujumbe mzito. Kwa zawadi nyepesi, ujumbe. Kwa nini usilete lenji haina ujumbe? Ujumbe wenyewe sasa ni kama ndoa yenu. Kwa mambo yenu muyapoze yakiwa ya moto. Hebu nitolee hiki, sisi sio wazoefu. Na kuna wengine wale, unajua bora mtu mmoja atoe zawadi nyingi. Kuna wengine unakuta wako kikundi, kina mama nyomi afu jaba hili, mpaka mwingine anakosa pa kushika, anamshika mwenzie bega, ni kama anaenda kutoa lile bega. Na kuna wengine kazawadi kadogo, ila ako kazawadi anataka tena akatumi, anakuja anamwambia, jamani nimetoa hichi kiti, lakini sio nakuja kwenu mnaniweka tena chini. Sasa kiti umetugea sisi, tena uje ukalie. Ha? Mnaweza mkakitoa hichi. Na kwenye ndoa nyingi changamoto imekuwa ni ile ile ndogo. Kuna upungufu. Ndio maana saizi imefikia hatua watu wa dawa za nguvu za kiume wanauza sana. Na changamoto inaanzia kwenye kutaka vyakula. Wewe unaenda sehemu, unaagiza, unasema niwekee chips hapo za chap chap. Alafu unategemea uende kitandani isiwe chap chap. Ndo yale yale, umekula chips chap chap, umeenda kitandani chap chap, katoto kanazaliwa kanakuwa chap chap, katoto ka 2000 lakini kamefanya mambo yote chap chap. Kame mtihani kenye kanafanya chap chap, kanafeli chap chap, kanaingia mtaani chap chap, kanakosa kazi chap chap, kanajiajiri chap chap, kanakufa chap chap.
Na kama unavyojua msiba wa watu ambao hawana hela unazika. Ngoja nishuke chapchapu. Mtumishi, rudini hapa tumalize. Rudini tumalize. Bado baba, unge relax.
Mtumishi. Mtumishi. Watu wa suti wamekulazimisha hiyo suti uje uitangaze au?
Jamani. Mtu aje nani utupu sasa.
Uking'ang'ania, nikajua utapendeza ndio umeking'ang'ania wewe.
Bwana, huu mwili haukatagi nguo.
Ah, ni una damu ya nguo.
Bwana we.
Ndio maana watufananishaga damu ya nguo kama yangu.
Jamani, nina kwaya hapa kutoka kwa Obama House of Power.
Nikae wapi?
Tunaanza sasa. Jamani, tutaimba kwa pamoja au sio? Tunaanza na Azaboy, sawa? Azaboy sema.
Sema usiogope, sema.
Azaboy sema.
Sema usiogope, sema.
Tafuta hela sana wewe. Mkongo hauleti heshima ya ndoa.
Mrevi sema.
Sema usiogope, sema.
Mrevi sema.
Sema usiogope, sema.
Tafuta hela wewe, Jumapili sio siku ya kufua, siku ya bata.
Chadi sema.
Sema
usiogope, sema.
Na Chadi sema.
Sema usiogope, sema. Tafuta hela, kumbe mke wa mtu sio sumu.
Ah, bwana we.
Dura sema.
Sema usiogope, sema.
Na Dura sema.
Sema usiogope, sema.
Tafuta hela wewe, uache kusema weka chips za kushiba.
Masai sema.
Sema usiogope, sema.
Masai sema.
Sema usiogope, sema.
Tafuta hela wewe, vyeti sio magari ya serikali. Madirisha sema.
Sema usiogope, sema.
Madirisha sema.
Sema usiogope, sema.
Tafuta hela wewe, shemeji ya nyimi.
Okay, poa. Ukiwa mtoto.
Jamani, ukiwa mtoto ndoto zinatofautiana kabisa na ukubwani, si ndio?
Ndio.
Twende.
Ukiwa mtoto.
Mimi nipo kwa mtoto. Tuanze chapa hii.
Tuanze, twende kwa pamoja jamani.
Ukiwa mtoto.
Sikiliza kwanza. Ukiwa mtoto, tuweke ukiwa sekondari na mtaani.
Tuweke hivyo.
Ukiwa mtoto.
Amina, natamani nikiwa mkubwa niwe daktari wa dunia.
Ukiwa sekondari.
Hata nikifungua pharmacy nchi nzima inatosha. Nizisambaze.
Ukiwa mtaani.
Tunauza sumu ya panya, kunguni, viroboto na jiwe la nyoka na ya kuonja ipo.
Masai, ukiwa mtoto. Ukiwa mtoto.
Nataka niwe rais wa Marekani.
Ukiwa sekondari.
Nikifungua hata ka kampuni tu ka mtandao sio mbaya.
Ukiwa mtaani.
Ofa ofa. Tunasajili lani za Halotel, Tigo, Airtel na Voda. Karibu ndani ya spika matangazo ikipaza sauti ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana wateja.
Ukiwa mtoto.
Ukiwa mtoto.
Ningependa kuwa rais wa nchi.
Ukiwa sekondari.
Nitafanya chochote ili niingie kwenye siasa.
Ukiwa mtaani.
Tunataka haki zetu. Tunataka haki zetu.
Madirisha. Ukiwa mtoto.
Bana, nikiwa mkubwa nitajitahidi sana nipate pesa nyingi kama Bill Gates.
Ukiwa sekondari.
Nitaforce sana angalau nifanye kazi BOT.
Haya, ukiwa mtaani.
Tunanunua pesa chakavu pamoja na kubadili fedha za kigeni.
Ukiwa mtoto.
Tamani kuja kuwa mwana IT mkubwa hapa duniani, the global.
Ukiwa sekondari,
Sekondari.
Nikipata hata kampuni cha kuuza kompyuta tu na accessories inatosha.
Ukiwa mtaani.
Mafundi simu. Mafundi simu wanasajili laini, wanauza sijui nini ndani. Pita ndani, tunatengeneza simu kwa njia ya kompyuta, karibu mteja. Mambo ya Kariakoo.
Twendeni.
Eh? Ukiwa mtoto,
Nikiwa mkubwa lazima niwe pilot.
ukiwa sekondari,
Amna nitafungua hata kampuni ya kuuza magari.
ukiwa mtaani,
Gari imenyoka ni 2,800,000 tajiri. Haina kipengele, vipengele uje navyo wewe tajiri.
wewe tajiri. Baba Levo, njoo malizana na matajiri.
Yes, asante sana. Naomba Chadi na nani wote tupande hapa jukwani tuweze kusema neno la asante. Tunashukuru sana